Wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhi khalaqani fahuwa yahdini, walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, wa idha maridtu fahuwa yashfini, walladhi yumituni thumma yuhyini, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Rabbi hab li hukman walhiqni bis salihin, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, waj'alni min warathati jannati an-na'im, waghfir li wa liwalidayya wa lijami'il muslimin, wala tukhzini yawma yub'athuna yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Wa ba'd, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mazungumzo yetu leo ikiwa ni siku ya tatu inshallah, na kama kawaida ya darsa tunaanza kwa kidogo kupitia tulikotoka, halafu tuingie moja kwa moja tuunganishe inshallah. Jambo la kwanza muhimu sana nilikuwa napenda kulipiga mstari chini ni kwamba jambo ambalo lilosababisha nikumbuke umuhimu wa mada hii tuliyoanza ambayo leo ni ya tatu ni makosa ya kijana wetu, kijana wa ndugu yangu, rafiki yangu, mwanafunzi mwenzangu Sheikh Nasor Bachu, kijana wake aliyotoka akaenda akafanya mambo ambayo ni mabaya katika Uislamu, yanafarakanisha Waislamu. Kwa hivyo ni kitu kibaya sana, na matokeo yake amejibiwa jibiwa sana kwa majibizano mengi sana katika mitandao, na hilo si jambo zuri. Wanaitiana katika mijadala na nini. Mijadala ni katika vile vitu vilivyokuwa halali lakini vinamchukiza Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika hija akakataza, akasema la jidala fil hajj. Napita kwa ufupi, natumai mtanielewa. La jidala fil hajj. Mtu wale watu waliokwisha kutia nia kwenda kufanya ibada ya hija, wanakutana watu kutoka kila pande ya dunia. Mwenyezi kila mmoja afate mashehe zake wanavyomwambia. Hakuna mambo ya kujadiliana. Na mara nyingi ambaye anawavutia watu kwenye mjadala, Mwenyezi Mungu anafafanulia ni shetani laanatullahi alayhi. Ametuambia minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Anamfuata shetani alikuwa ni asi. Watu hupenda mijadala bila kuwa na ilmu saa nyingine, na imedhihiri kwamba kijana wetu huyu elimu yake ndogo, lakini basi ni ushetani tu basi umempelekea huko. Inna shaitana, Mwenyezi Mungu katika sura Al-An'am aya 121 anasema vile vile kuhusu jambo hilo, inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shetani wanawafunza wana marafiki zao mambo ya kubishana bishana. Wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun, na ikiwa mkiwatii hao mashetani basi sasa mtaingia katika ushirikina. Kwa hivyo haya mambo ambayo wanatuvutia vutia si mambo mazuri hata kidogo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tutokane na hayo, kwa sababu si mambo mazuri. Huyu kijana babake alifanya makosa, marehemu Sheikh Nasr, Mwenyezi Mungu amsame, alifanya makosa, na mie nilitumwa na mashekhe kwa idhini ya mashekhe kwamba la, huyu mwenzako elimu yako wewe ndio mjibu, sisi watu wazima hatutomjibu. Kwa hivyo ilitokea siku moja palikuwa na maulid, nini harusi ya mtoto wa mzee Shabani Hamisi Mlo, mtu maarufu hapa Zanzibar. Mwanawe alikuwa na harusi, Alikuwa anaoa vile kama hivyo, nakumbuka vizuri, au anaolewa, sina hakika, lakini mradi harusi ilifanyika katika ukumbi mkubwa wa Bwani kwa makisio ya marehemu Sheikh Nasor, watu kama 5,000 walihudhuria. Maulidi yakasomwa. Ilipofika kiamu, watu wote hao wakiwemo wazungu na Wakristo kina Makanjuki na wana wengine, watu wote walisimama katika kiamu isipokuwa yeye marehemu Sheikh Nasor. Watu ikawa sasa wanatoka wanakwenda kumchungulia yeye, kila wanaambizana kule na wazungu na nani, ala, huyu mwana kaka kitako. Bahati mbaya siku ya pili kulikuwa na maziko msikiti Makuti Kisiwandui, na yeye akaja Sheikh Nasor, na mimi nikatumia ile amri iliyokuwa na mashekhe kwamba hapana, huyu bwana anataka kuwekwa sawa kidogo. Lakini nakumbuka, nashukuru Mwenyezi Mungu akatupa kabuli. Baada ya muda si mrefu yakawa maulidi mengine msikiti wa Mlandege hapa supermarket, na yeye Sheikh Nasor akaja katika maulidi hayo, na akasoma maulidi, na yeye akasimama, na mimi nikasema basi alhamdulillah, ugomvi umekwisha, ameshajisahihisha. Ingawa alikuja na wanafunzi wake wawili, hao wanafunzi hawajasimama, lakini madhali yeye akasimama, mimi nitosheka kabisa. Mwenyezi Mungu amsamehe. Mwenyewe alikisia, alikiri kwamba amefanya makosa mengi sana. Alipoambiwa basi tangaza uyaeleze haya makosa yako, kuna watu wengi ushawapoteza, akasema siwezi. Basi tumwombee dua Mwenyezi Mungu amsamehe inshallah. Na huyu kijana wake anachohitaji yeye ni kulitafuta kaburi la baba yake, akaenda akajitahidi kumsomea Qur'ani nyingi sana, Mwenyezi Mungu amsaidie. Sio kutafuta kuleta mijadala mingine, hii haitosaidia chochote, haimsaidii yeye, haisaidii babake, na inazidi kuharibu na kuleta ushirikina katika Uislamu. Tunahitaji kurudisha umoja. Mashekhe wa zamani niliwataja kina Habib Ahmad bin Sumeti, nilisema kama walifanya kazi kubwa sana katika jambo ambalo walitumia nguvu kubwa sana, ni kujenga umoja wa Waislamu mpaka kufikia pahala pa kutengeneza East African Muslim Welfare Society, umoja wa Waislamu wa Afrika Mashariki. Lakini jitihada zao hazijaishia hapo. Mmoja katika maami zangu marehemu Sheikh Said Ilyas Abdurrahman, baadhi yenu mnamkumbuka, alikuwa wizara ya elimu, alikuwa ndo mkurugenzi Mswahili peke yake, alikuwa si mzungu, alikuwa wizara ya elimu. Alikwenda likizo Mombasa, kanihadithia yeye mwenyewe wakati fulani miaka ya 50, alikwenda likizo Mombasa. Wakati yuko kule akapata habari kwamba Habib Omar bin Sumait kaenda Mombasa. Akauliza kafikia pahala gani? Akaelezwa pahala alipofikia. Akafanya safari maksudi akikusudia kwenda kumwamkia Al-Habibi. Akaenda kusali alasiri katika msikiti uliokuwa jirani na pale pahali alipofikia Al-Habibi, lakini hajamwona msikitini. Akaona da, bila shaka nimechelewa katika hiyo nyumba aliyofikia. Akatoka anaelekea katika nyumba aliyofikia Al-Habibi. Alipopinda sasa kaikabili ile nyumba, akaona hivi kwa kitambo kuna watu ni viatu vingi sana. Akaona nimechelewa, watu wameshaniwahi. Lakini kuna watu wawili pale nje wanapanga viatu, watu wawili wanapanga viatu. Akakazana mwendo, alipofika jirani hapa na hapo penye kamera hizo, yule mmoja katika wale watu wawili walioinama anapanga viatu akainuka. Alipoinuka yeye Sheikh Said Ilyas Abdurrahman akamtambua kwamba ni Sheikh unakisia nani? Nilimtaja hapa juzi mwanachuoni mkubwa alioletewa habari mwanzo msikiti gofu ya ile ndoto yetu. Nani alikuwa? Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi. Asante bwana. Nafurahi kwamba mko makini mnasikiliza. Akamwona Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi ndio yuko nje anapanga viatu, maviatu yale. Sheikh Said Ilyas akastuka, ananiambia mwenyewe nikatetemeka. Sheikh Suleiman akageuka akamwona, akamuuliza Said, unataka nini hapa? Akaona mtume shakosea mimi. Sheikh Suleiman hajamaliza pale, akaendelea, haya basi madhali Mungu kakuleta, ingia ndani, tunataka kuswali. Akaona shapata sababu hapa pahali sipangumie katika watu hapa viatu hivi, madhali Sheikh Suleiman anapanga viatu yuko nje, hapa sipangumie, mimi niondoke.
Akamwambia mimi sasali. Sheikh Suleiman akamwambia hapana, ingia wewe, Mungu kakuleta hapa leo, sali sala utakayoisali hapa, hujawahi kusali wala hutoisali tena maisha yako. Alibahatika Sheikh Said Ilyas Abdurrahman kukutia kikao kimojawapo katika vikao wanavyuoni wa Afrika Mashariki ukanda mzima kuanzia kusini mpaka Misri walikuwa wanakutana, wale krimu wale wazito watupu. Hata ukaona Sheikh Suleiman yuko nje anapanga viatu, ujue huko ndani hakukuwa na mtu na mtoto mdogo kama mie. Nafikiri mnanifahamu. Kwa hivyo mabwana walikuwa wanachukua jitihada, walikuwa wanakutana wanavyuoni wakubwa kila miaka 4 5 wanakutana, wanaitana kutoka Yemen, Misri, Somalia, Kenya, Uganda, Tanzania, Komoro, wote wote wote, ukanda wote huu walikuwa wale wazito wenyewe wanakutana, na mambo yote walikuwa wameyajadili. Haya tuliyokuta sisi kina khitma, kina maulidi, hakuna hata moja lisojadiliwa. Hakuna hata moja utakalokuja wewe ukakuta wewe labda hili walilisahau. Hapana, hao walikuwa viongozi madhubuti kweli kweli, na walisimamia dini kikweli kweli. Kwa hivyo tuache mambo ya mchezo mchezo, kukurupuka tu ukaona wewe umepata hoja, unataka sasa na wewe ujulikane. Tabia mbaya hii Mwenyezi Mungu aiondoshe katika nchi yetu. Muhimu watu wajue kama huko nyuma palikuwa na vitu kama hivyo, wakikutana wakubwa na wakizungumza. Na kwa kweli tuombe Mungu kwamba hali ile kama ile Mungu airudishe. Sasa hivi alhamdulillah tuna mufti hapa Unguja Zanzibar, tuna mufti bara, tuna mufti Kenya, wanaelewana. Basi waanzishe hichi kitu, wao wanakutana, wajenge umoja, wafanye mambo kwa pamoja, watuongoze sisi Waislamu, warudishe umoja ule. Mmemsikia nyewe wenyewe Joseph Sinde Warioba akizungumza, Rais wa Jamhuri ya Muungano Rais Samia aliteua sijui Waislamu wawili katika baraza, yeye anasema kuna udini sasa hivi, wakati bado 80% katika baraza, katika viongozi ni Wakristo, lakini wanachotaka wao wajae wao peke yao. Sasa Waislamu tusipokuwa nyuma ya viongozi wetu, viongozi wa kidini na wa kisiasa, tukawapa nguvu, Uislamu utazidi kudhoofika na tutachezewa. Ndugu zangu, hili tutoe wito kwa viongozi wetu hao wazidishe umoja, wajenge umoja, inshallah Mwenyezi Mungu alete kheri. Na hao wengine wanaoharibu kina TV Imani na Radio Imani na Mahasin TV waache, wakae katika mstari, wajue kama wanayoyafanya wanaleta ushirikina katika Uislamu kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani. Sina haja ya kurudia, wanayoyafanya wao ni ushirikina, walitakiwa wafate kiongozi. Na kwa bahati kaja mwanachuoni kutoka Saudia Sheikh Muhammad Arifu kwa kishki akawaambia jambo hilo, wafate mufti wao. Hii ule ndio Uislamu wenyewe. Waache hayo, na hao matajiri wanaogharamia zile wajue kama wanayofanya wao ni maasi, kugharamia Waislamu wafarakanishwe, kuupa nguvu ushirikina katika nchi yetu. Moja katika, sio mmoja katika, bali shekhe wangu wa tarika Sheikh Muhammad bin Nasr ni mmoja katika watu waliogundua kama kuna makosa ya BAKWATA huko nyuma. Ile BAKWATA ile ilipokuwa na matatizo ambayo juzi hivi karibuni wiki iliyopita nilimsikia mufti pahala anasema BAKWATA zamani ilikuwa inaitwa Baa la Tanzania badala ya Baraza Kuu, basi Baa Kuu. Nimemsikia mufti kasema hiyo. Wakati huo watu wote wanalalamika na shekhe akalalamika, akaandika kitabu hasa BAKWATA adui wa Uislamu. Lakini baadaye yule yule huyo huyo mwenyewe shekhe wakati anajenga msikiti mkubwa Mburahati Dar es Salaam, akamwalika Sheikh Ahmed bin Juma mufti wa BAKWATA, akamwalika pale, akakusanya watu wengi, muridi wake, wanafunzi wake wengi, msikiti likajaa watu wengi, kwa msikiti mkubwa kama huu takriban ukajaa wote. Na akasema Sheikh Ahmed asije mwenyewe kwa gari yake, akatoa gari tatu, na moja katika gari hizo mimi mwenyewe binafsi yangu nilikuwa ndani. Akatuambia nendeni mkamsubiri Sheikh Ahmed nyumbani kwake. Tukakaa nje tangu saa 9, akitoka asipande gari yake, tukamchukua kwa heshima gari ya katikati, gari mbele, gari nyuma, kama vile rais, mpaka Manzese. Akamkabidhi mwanafunzi, akazungumza Sheikh Ahmed tosha yake na karamu akamwandalia.
Halafu sisi tukamuuliza Shekhe, lakini wewe si ndio uliandika kitabu BAKWATA anajua Waislamu, mbona sasa unamwalika Sheikh Ahmed bin Juma? Akasema la, nakufahamisheni nyie, na kusomesheni nyie, na kuleeni nyie, mjue kama BAKWATA pamoja na makosa yao na mie tumetofautiana kielimu, lakini bado mufti wa BAKWATA ndio kiongozi wa Waislamu wote Tanzania. Hili nataka mlifahamu, huyu ndio kiongozi wetu wa Tanzania kwa mujibu wa dini ya Mwenyezi Mungu, na inabidi sote nyuma yake tumfuate. Ndugu zangu, nadhani nafahamika. Akarudia tena jambo la pili, akamwalika Sheikh Harthi bin Khalif kutoka Zanzibar katika shughuli ile kama ile siku nyingine, na Sheikh Harthi akaagiza watu muridi wake kutoka Zanzibar waende wakamchukue nyumbani, wakampakia kwenye boti, wapande naye first class, asiwe peke yake, watu kiasi watu watano, watu wazima wakae naye, apate mtu wa kuzungumza naye. Halafu mpaka Dar es Salaam, na sisi tulikuwa Dar es Salaam tukampokea bandarini kwa heshima zote, akamleta pale. Alafu akatuambia tena, na huyu wa pili mufti wa bara na mufti wa Zanzibar, hawa ndio viongozi wetu wa Waislamu. Pamoja na mia kutofautiana kielimu, lakini bado wao ndio viongozi, na hii ndio heshima ya dini. Hivi ndivyo mashekhe wetu wa kizamani walitulea. Sasa ukitokea wewe ukakurupuka tukaanza kuleta maneno, la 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 la, Uislamu hauko hivyo. Uislamu unataka adabu, ndugu zangu. Huko tulikotoka, Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Sasa tuanzie kutoka hapa tuendelee mbele mazungumzo tuliyokusudia ya leo inshallah. Ndugu zetu wana maneno anasema leo tunataka kuwazungumza mashekhe wenyewe. Kuna maneno maarufu, neno bid'a. Watu wengine baada ya kulipata neno bid'a imekuwa balaa kubwa. Ili bid'a kila maneno kila saa, kullu bid'atin dhalala, kullu bid'atin dhalala, kullu bid'atin dhalala, kullu bid'atin dhalala. Haya, sawa, tuchukulia hiyo bid'a ni kullu bid'atin dhalala, lakini kama kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi nari, ikiwa wanaofanya hizi bid'a ni maasi, basi itakuwa nini hali yao itakuwa? Mwenyezi Mungu amesema katika sura Ar-Rum aya ya 10, thumma kana aqibata alladhina asau su'a, in the long run, watu waliokuwa wanafanya maasi watapata mwisho mbaya katika hii dunia, watapata mwisho mbaya katika hii dunia. Wote waliokuwa watu wameshika maasi na ikiwa bid'a, kitu bid'a kikathibiti na ni upotofu, basi walioshika maasi, walioshika maulidi sana, walioshika kusoma khitma na manini, hao itakuwa, ikiwa hayo ni mabaya, basi watu wale watapata mwisho mbaya. Qur'ani inasema hivyo. Sasa tutumie kielelezo hicho, Je, hivi ndivyo ilivyo? Nitaruka aya hiyo moja, nyingine nitaziwacha ili tusije tukanani hii. Tuangalie mfano mmoja. Kama nilivyokuambia, ninapenda kufahamisha kwa vielelezo. Tumwangalie mmoja katika waliotufundisha kusoma maulidi na khitma na talqini, yote haya, Said Hamid Masab. Said Hamid Masab ilikuwa mwezi mosi Ramadhani kama juzi, saa 9:09 hivi anakoga ili apate kwenda msikitini akasomesha darasa mwezi msikiti Gofu, mwezi mosi Ramadhani. Wakati yuko msalani anakoga, akaingia mgeni nyumbani kwake. Yule mgeni akaleta mzigo, zawadi ya shekhe. Akaambiwa yuko msalani anakoga, msubiri mwenyewe. Akasema mzigo wake huu hapa. Akamkabidhi mkewe, tafadhali mpe tu. Ngojee mwenyewe. Hapana bwana, siwe nina haraka mie, mpe tu, hamna, sina tatizo, hii zawadi tu, hakuna maswali hapa. Yule bwana hajakubali kukaa, akaondoka mwenyewe. Said Hamid Masab alipotoka chooni msalani, kisha koga, mkewe akamwambia, kwaja mgeni hapa, kaleta mzigo wako huu. Akamuuliza Said Hamid, akamuuliza wewe mgeni yuko wapi? Akamwambia akaondoka, hajataka, hajakubali kusubiri. Said Hamid akasema maneno haya, akasema atajuta. Akasema huyo aliondoka, aliacha mgeni atajuta. Sasa nikuulize wewe, kaja mtu nyumbani kwako kaacha milioni 20, upewe hii zawadi yako, alafu kaondoka hajakusubiri, wewe utasema atajuta mtu huyo? Haya maneno yanaingia akilini? Lakini ndivyo ilivyokuwa. Kaleta mtu zigo zuri, mzigo zawadi nzuri, yeye anasema atajuta. Akajiandaa, anatoka kwenda msikitini, kashachukua vitabu vyake, Akawatizama watu wa nyumbani kwake wanapika pale mikalai futari ya siku ya mwanzo ya Ramadhani. Akawatizama akawaambia, hamuili hiyo. Na mkewe anamjua huyu mtu wa joki, akaona utani wakacheka basi. Yeye akatoka akaenda zake, akaenda msikiti Gofu. Anakaribia msikiti Gofu akakutana na Mwinyi Baraka Said Omar Abdallah, yeye anatoka kasali sunna, anatoka anakwenda msikiti wa Ijumaa Malindi, ndio alikokuwa akisomesha darsa. Akamwambia Mwinyi, leo ukifika Malindi usisomeshe, usichukue muda, funga darsa, piga fata, funga darsa, alafu njoo Gofu. Na Mwinyi Baraka akafanya vile vile. Yeye mwenyewe Said Hamid akaingia msikiti Gofu akasali sunna, pakahimiwa sala, akasalisha fardhi kama kawaida, akakaa katika nguzo kama hii ya upande wa mkono wa kushoto wa msikiti pale pale. Watu wanaojua Gofu wanajua pale ndio mabwana wote walikuwa wakikaa. Akakaa akawa anasomesha darsa tafsiri ya Qur'an, akasomesha mpaka akafika pahala akafunga msahafu, hala vile vile kakaa mkao tunavyokaa vile kimsikitini, kama huyu ndugu yangu alipokaa hapa kakaa mkono wa upande wa mkono wa kulia akawa anateleza, asema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia fi din, namnukuu, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia fi din wa dunya wal akhirah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayuko tena duniani. Sasa nikuulizeni, yule bwana aliyopeleka zawadi ya mamilioni ili apewe, lakini akakataa kusubiri, alijuta hajajuta? Mnafahamu? Haya, swali la pili, pale nyumbani kwake ile futari imelika siku ile? Kasema kweli eh? Na Mwinyi alipokuja akamwinyi akawa ndo mtu wa kwanza kumfunika. Huyu bwana kaondoka mchana wa mwezi wa Ramadhani ana saumu, aondoka ndani ya msikiti, kaondoka ana udhu, kisha sala ya fardhi, kamaliza kusali fardhi, kakaa kaelekea kibla, anasomesha dini ya Mwenyezi Mungu, anasema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afya, alafu akatoa na shahada rasmi safi kabisa, inasikika wazi wazi. Sasa huyu katika wale waliokufa vibaya, waliokufa vizuri. Kwa hivyo Qur'an nasema kama watu wanafanya mambo mabaya basi watakufa vibaya, maanake alofanya yeye haiwezi kuwa mabaya. Nyie mnaosema khitma bida, nyie mmekosea, jitafsirini, jichunguzeni elimu zenu. Nyie mnasema maulidi bida, jichunguzeni elimu zenu. Yule asiyekufa vile, naona kupeni mfano mmoja, lakini mifano iko mingi sana. Said Abul Hasan Vikokotoni hapa Said Abul Hasan ni mmoja katika watu ambao alikuja kuagwa na ndugu yetu Ahmed Himidi, alikuwa akicheza mpira timu ya Vikokotoni akiitwa London na timu ya taifa ya Zanzibar. Yeye ni mtaalamu ni mtaalamu wa mambo ya madawa, kasomea London, na ndio maana katika mpira alikuwa akiitwa London London. Kasomea mambo ya madawa, alikuwa hospitali ya Mnazi Moja pale. Ndiyo kakake Babeshi sasa yuko Dar es Salaam. Ahmed Himidi alipopata scholarship kwenda kusoma London, akaenda katika alikwenda kuaga, alipokwenda kumwaga Said Abul Hasan, Said Abul Hasan akamuuliza, utakaa muda gani Ahmed huko Uingereza? Kaambia miaka mitatu. Miaka mitatu mimi basi mimi tena tuagane, mimi nakupigia fataha ya safari, lakini ndo tuagane, mimi hunikuti tena baada ya miaka mitatu. Nadhani mnasikia vizuri. Akaambia mimi hunikuti, mimi mwaka wangu ndo huu. Anamwambia mie mwaka wangu ndo huu. Na kweli yeye yuko Uingereza, akasikia bwana yule ameshaondoka. Siku ile mkewe alikuwa akishaondoka mapema, kabaki mwenyewe na mwanafunzi wake ndani ya nyumba. Kamwambia mwanafunzi wake, asubuhi ukienda msikitini kama hujanikuta, njoo mlango huu nitauzuilia kwa kijiti tu, tia kidole hapa, kifyatue kijiti, halafu uje uingie ndani. Yule mwanafunzi bahati mbaya siku ile alichelewa chelewa kidogo, alipo mwadhini kashadhini, Akatawadha haraka haraka, akimbilia msikitini, watu wanasali, wakamaliza, akaangalia, hamuoni shekhe, hamuoni Sharifu. Watu wakamtazama yeye, kwa vipi Sharifu yuko wapi? Akamwambia, aliniambia kama hajaja nenda nikafyatue kibao chumbani kwake niingie. Wakamwambia wewe mjinga wewe. Wakakimbilia wakakuta tayari kaweka kitanda chake akakielekeza kibla, kishavua nguo zote, kishajifunika shuka, waje wakose tu, hana wasiwasi. Na nifahamu jamani, hawa mabwana wote na walikuwa wengi sana katika ardhi yetu ya Zanzibar, wengi waliokuwa waliotufundisha haya, hizi ibada tunazoziona zinakwenda. Kama zingekuwa hizi sizo, wasingepata mwisho huo waliopata kila mmoja. Wengine tutazungumza baadaye. Nafikiri nafahamika ndugu zangu. Kwa hivyo huu ni ushahidi tosha. Natumia kielelezo kwa kuwafahamisha kwamba hawa watu isingewezekana. Ingekuwa wabaya, Mwenyezi Mungu anauliza fandhur kaifa kana aqibatu dhalimin, ingekuwa wale madhalim wangekufa vibaya. Kaifa kana aqibatu almukadhibin, kaifa kana aqibatu almujrimin. Watu wote wa aina mbalimbali za maovu hawawezi kupata mwisho mwema. Kama wamepata mwisho mwema, basi ni dalili tosha kama wale walikuwa ni watu wa kheri na waliokuwa wanayafanya, basi fabihudahu muktadi, fateni mwongozo wao, fateni mwongozo wao, muwe na uhakika kabisa kabisa, kwa sababu innal aqibata lilmuttaqin. Hizo ni dalili ya tosha kwamba hawa watu walikuwa wacha Mungu. Mwisho mwema, Qur'an inasema sura Hud 49, innal aqibata lilmuttaqin, na sura Al-A'raf 128 wal aqibatu lilmuttaqin, na sura Taha aya 132 wal aqibatu littaqwa. Yote yanatuonyesha kwamba mtu mwenye kupata mwisho mzuri, basi ujue hii ni dalili kwamba mtu yule alikuwa ni mcha Mungu, amekubaliwa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo hawa watu walikuwa na yakini, walikuwa na yakini. Hawa viongozi waliotuongoza hapa Zanzibar huko nyuma walikuwa ni watu wana yakini kabisa, kama Mungu anavyosema waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mwenyezi Mola wako mpaka upate yakini. Nimemtaja ndugu yetu Ahmed Himidi hapa alipokwenda kwenda London, alipokwenda kumwaga Said Abul Hassan, lakini kabla hajamwaga Said Abul Hassan alikwenda kumwaga Said Ahmed bin Hussein hapa Mmetanga. Bahati alipokwenda kumwaga bin Hussein, kanieleza mwenyewe Ahmed Himidi, tuko Maka mwezi wa Ramadhani kama huu, tushafanya umra, tumekaa chini pale Alkaaba hiyo hapo, tumechoka, ndio tunazungumzia mambo ya kheri. Akanieleza mambo yake yalivyokuwa, na moja katika hayo aliyonieleza ni pamoja na visa hivi ambavyo navieleza sasa hivi hapa. Alipokwenda kumwaga bin Hussein, bahati wakakutana nje na Mwenye Baraka Said Omar Abdallah. Said Omar Abdallah naye alipata scholarship kwenda Uingereza vile vile. Wakaingia wote ndani, wanataka fatiha ya bana ili wapate kufanya safari. Bin Hussein, Said Ahmed bin Hussein akawauliza, haya wewe Ahmed unakwenda wapi? Ameenda kwenda Uingereza. Muda gani? Miaka mitatu. Sasa basi hayo inshallah khair, utakwenda na utarudi na mimi utanikuta hapa. Angalia confidence hiyo, angalia kujiamini huko. Kujiamini kama huko hawezi kujiamini mtu wa kawaida. Huwezi kusema wewe kama kesho kutwa watakuwepo hapa, ila Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe awe kasha kunongoneza, na Mungu ananongoneza waja wake. Ukitaka dalili nitazitoa hapo kutoka ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ya Qur'an. Kwa hivyo akamwambia mama, utakwenda na utanikuta. Salafu Mwenye Baraka Said Omar Abdallah akaulizwa, na wewe mwenye vipi? Akasema na mimi nakwenda Ulaya huko huko Uingereza. Haya, muda gani? Miaka miwili. Wewe mwakani utarudi. Mwenye Baraka akamwambia, scholarship yangu siruhusiwi kurudi, inatakiwa nikienda mpaka nimalize ndio tutaweza kurudi. Akamuuliza, kakwambia nani? Akamwambia maandishi ndio yanasema hivyo, Waingereza wenyewe wameniambia. Akamwambia hawa Waingereza wamekwambia hivyo, mie nakwambia mwakani siku kama leo tutakutana hapa Zanzibar. Angalia conference hiyo, mwakani siku kama leo tutakutana hapa Zanzibar. Mwinyi akaona, huyu mtu mkubwa, mimi tena sitaki kutia maneno hapa. Akaitikia tu. Kweli akaondoka akaenda Uingereza. Baada ya mwaka mmoja kulitokea mkutano wa kimataifa wa Waislamu wa mashekhe Nigeria. Ukaleta mwaliko Zanzibar kwa kadhi mkuu Habib Muhammad bin Sumeti apeleke mtu katika mkutano ule.
Lakini akaambiwa huyo mtu anayekuja awe vile vile sio kujua Kiarabu tu, ajue na Kiingereza. Akauliza nani mwingine anajua Kiingereza? Wakasema Mwinyi tu hapa ndio anajua Kiingereza. Sasa basi yuko wapi kwani? Wakasema yuko Uingereza yeye. Sasa fanye kamuombeni British resident, mtawala wa Kiingereza, kama huyu mtu tutamhitaji. Akaenda akaombwa na yule akapeleka telegram kwao, kweli Mwinyi akaletwa baada ya mwaka akawekwa hapa hapa Zanzibar kama alivyosema Said Ahmed bin Hussein. Angalia watu hawa walikuwa ni watu wa namna gani? Angalia watu jinsi walivyokuwa watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wewe unacheza cheza tu bid'a bid'a bid'a. Wewe sema kitu unachokijua bwana, usichokijua nyamaza, angalia tu watu. Lakini kama hilo halitoshi, ni mwache bin Hussein, niende kwa Habib Omar bin Ahmad bin Sumait. Habib Omar mwanzo alipokuwa hapa Zanzibar aliwahi kuja mzungu. Alikuja mzungu kutoka Kenya. Huyu mzungu katika utawala wa Kiingereza yuko Kenya, lakini alikuwa Muislamu, alisilimu. Akaja hapo kwa kadhi mkuu, kwa Habib Omar bin Sumait, akamwambia kule Naikuru kule juu kule kuna sehemu mbele ukipita Naikuru jina kidogo limenitoka, lakini kule kuna Waislamu wengi lakini hawajui ibada. Habibi, wapelekee mtu akawasomeshe dini. Na mie nasema na shauri, nafikiri huyu Shibli anamuonesha Said Shibli, yule mzungu kamshauri Alhabibi Omar bin Sumait ampeleke Said Shibli kule Kenya akasomeshe dini. Said Shibli mwenyewe yuko pale pale. Alhabibi akamgeukia Said Shibli. Said Shibli ni mtoto wa marehemu Said Omar Kulateni, wakati wa babake Said Omar Kulateni mkubwa ameshafariki. Alhabibi Omar bin Sumait akamgeukia Said Shibli. Kisa hichi kakieleza Said Shibli mwenyewe Jidda, Saudi Arabia mwaka 1986. Said Shibli anasema Alhabibi akamgeukia yeye akamwambia, haya Shibli, unamsikia mzungu huyu kapendekeza uende wewe, basi nenda nyumbani ukamwage mama, umwambie kama kuna hii safari. Said Shibli akatoka akaenda kwa mama yake. Mama yake akashtuka akasema, da, bwana anasema uondoke, mimi nataka siku nitakufa uwepo wewe hapa. Nisikilizeni vizuri ndugu zangu. Anamwambia mimi nataka siku nitakufa uwepo, mama yake Said Shibli, mke wa marehemu Said Omar Kulateni mkubwa, siku nitakufa uwepo hapa. Said Shibli akaana la kusema, akarudi kwa Alhabibi. Alipofika kwa Alhabibi, Alhabibi akamwambia ushamwaga mama? Akasema ndio nimemwambia. Lakini akasemaje? Akasema anataka siku atakufa niwepo. Alhabibi akasema la haula wala quwwata illa billah. Akainamisha kichwa chini, akanyamaza kimya, akafunga macho kiasi dakika mbili tatu, alafu akanyanyua kichwa. Akasema lakini hatuna budi, hii dini itabidi uende ukasomeshe watu, na Mwenyezi Mungu atajalia itakuwa hivyo anavyotaka yeye mamako. Kweli Said Shibli akaondoka, akaenda miaka michache kule Kenya kaskazini mbali kule kwenye baridi nyingi, akaenda akasomesha. Baada kama miaka mitatu watu wamefurahi, wengi wanajua dini sasa vizuri, wakamchangia pesa nyingi ende Maka akahiji. Anasema Said Shibli, halafu alipopata wakati huo wakapata habari kwamba na kutoka Zanzibar Habib Omar bin Sumait anakwenda hija, akaona bora arudi aje afatane na Alhabibi. Akatoka Kenya akaja hapa Zanzibar ili afatane na Alhabibi. Akaenda kwa Alhabibi, nasikia unakwenda hija bwana. Sema naam, alhamdulillah, na mimi nimechangiwa pesa huko, kwa hivyo naomba nije na mimi nifuatane katika msafara wako. Alhabibi akamtizama akamwambia, lakini huu sio mwaka wako wewe. Said Shibli akamwambia, nimechangiwa na watu pesa Alhabibi, wataniambiaje wale? Kama najua nimekusikia, nimefahamu, lakini huu si mwaka wako. Said Shibli anasema akarudisha tena mara ya tatu, nitapata wapi fursa kama hii ya kufuatana na wewe Alhabibi katika hija? Akamwambia nimekusikia, nimefahamu, lakini huu si mwaka wako. Said Shibli anasema nikaona basi sasa mimi nifunge mdomo, siwezi kuongeza neno. Akanyamaza kimya. Watu wakaondoka msafara wa hija, ikabidi abaki hapa hapa Zanzibar. Anasema Said Shibli, siku ile Arafa kule ndio siku mama yake alipokufa. Siku ile Ya Umra ya Arafa, mamake kafa, amempakata mamake, lile ombe lake ndio sababu akazuiliwa na Alhabibi. Tazama, hawa ndio watu walitufundisha kusoma hitma, hawa ndio watu walitufundisha kusoma maulidi. Wewe umesoma wapi? Una nini? Unajua nini? Unamjua vipi Mungu wewe mpaka uchezee mambo ya dini, mambo ya watu wa namna haya? Naomba, ndio maana nikaona haya mambo sasa tuyafahamishe, tuyatoe, watu wafahamu kama haya si mambo ya kuyachezea chezea tu, si mambo ya kijinga jinga tu kabisa. Alhabibu huyo Mizumeti, kama nilivyosema juzi siku ya Alhamisi mwaka 65, baada ya ile ndoto niliyosema hapa, aliondoka akaenda Komoro. Kuna mwaka fulani akatoka Komoro akaenda Ufaransa kutibiwa macho. Ilipofika habari ile Ufaransa, watu wa Afrika Mashariki wote, wa Kenya, Tanganyika, wenye asili ya Zanzibar, habari mbona wamejaa sana hapa, kuna nini? Akaambiwa kuna mtu mmoja anaombea watu ndo anakuja kutoka Komoro. Huyu anaombea watu sana, ndo anakuja kuja kuombewa. Yule mzungu akasema, la, kama ni hivyo ndivyo na mimi nataka nimuone. Akatia kibiru yule mzungu Mfaransa, akaandika. Sasa ikawa kile kibiru chake ikawa kila watu. Habibu asikia kivumbi, akauliza, mbona nini, kuna nini tena, mbona fujo? Akaambia si huyu mzungu bwana. Msimzuie, mwacheni aje asogee. Anasemaje? Yule mzungu akasogea pale, akamwambia Habibi, mwanangu ameshafanya mtihani mara tatu, astaghfirullah, ashafanya mtihani mara mbili hajafanikiwa ya udaktari. Hivi sasa kesho kutwa anakwenda kufanya mara ya tatu. Nimeambiwa wewe unaombea watu, basi muombee dua mwanangu na yeye apasi vile vile. Alhabibi akatia mkono wake kwenye busti lake, akatoa kalamu yake kama hivi, akampa, mpe hii mwanao kalamu yangu afanyie mitihani. Tumefahamiana? Baada ya miaka kama mitatu, Alhabibi yuko Komoro, anakutana na kina mama, wanazungumza na kina mama. Alikuwa na wakati yeye anakutana na kina mama kujibu maswali yao, kuongoza dini, kuwafahamisha mambo. Akasikia ghasia huko nje, kuna nini huko? Akaingia mmoja, huko kuna mizungu mitatu, Alhabibi nataka kuja kuona. Akamwambia basi wachieni, mbona mnawazuia? Wakaja mtu na mkewe na mwingine kijana. Yule mtu alipokuja akaingia, akamwambia, akamuuliza, unanikumbuka mimi? Akamwambia sikukumbuki. Akamfahamisha, ndio yule mzungu wa airport yule, huyo alikueleza. Akamwambia yule mwanangu alifanya mtihani ndio huyu hapa, amepasi, na mwingine baada ya mwaka amefanya, mwingine amepasi, na mwingine watatu amepasi. Sasa hivi ana cheo kikubwa sana katika hospitali za Wizara ya Afya ya Paris ya Ufaransa. Sasa tumekuletea zawadi hizi. Akasema la, la, zawadi. Akakataa zawadi. Huyo ndio Habibu Omar bin Ahmad bin Sumait. Huyo ndio Habibu Omar bin Ahmad bin Sumait. Mambo yake yako mengi sana, lakini nimesema niseme angalau haya mawili kidogo tupate kwenda mbele. Nafikiri nimefahamika. Nije kwa shekhe wangu wa tarika, Sheikh Muhammad bin Nasr. Sheikh Muhammad bin Nasr Abdullah Al-Qadiri, kuna wakati kama ilivyokuwa Sheikh Hassan bin Amir, nadhani wale wanasoma soma historia ya Uislamu Zanzibar walikuwa wanachuoni mkubwa sana Sheikh Hassan bin Amir, na katika jitihada zao za kusimamisha Uislamu kule bara na mafanikio ya East African Muslim Welfare Society ikavunjwa, na yeye akarudishwa Zanzibar na serikali na mtawala wa kwanza wa kule bara, awamu ya kwanza akarudishwa Zanzibar. Lakini jambo hilo hilo lilimtokea na Sheikh Muhammad bin Nasr. Alikuja na yeye mafanikio sasa, anaeneza Uislamu, anaenea na wanafunzi wengi mikoa mbalimbali ya Tanzania bara. Akaja na yeye akarudishwa Zanzibar vile vile, ili asilete taathira kueneza Uislamu sana na kusilimisha watu. Ingawa yeye akapambana na mahakamani, alafu baadaye alikuja akashinda. Lakini wakati yuko hapa Zanzibar, yuko Sateni pale, astaghfirullah, yuko meli pale ile kwa Lamsha, meli pale kidude cha meli mbili kwa Lamsha, akikaa pale, ilikuwa mwezi wa Ramadhani kama huu, na yeye alikuwa anasimamia, alianzisha, alihuisha ibada ya itikafu katika mwezi wa Ramadhani ambayo miaka mingi ilikuwa imeondoka baada ya masheikh wa zamani kuondoka, miaka imepita, itikafu zimekufa, akazihuisha tena itikafu. Sasa lakini ili Itikafu ziende vizuri, ili kwa kila msikiti unaotaka watu kwa itikafu anapeleka kiongozi. Alikuwa kampanga mtu mmoja kusimamia itikafu Pemba. Kuna msikiti mmoja pale nani Machomane unakaa itikafu, aliyepangwa kukaa itikafu akapata maradhi akawa anaumwa. Shekhe akapiga simu Arusha, akamwambia ndugu yetu mmoja Sheikh Haji Muhina, mwambie Khalifa Musa. Khalifa Musa ni yule mmemsikia anajibu jibu katika Khalifa Musa katika nini hizi clip hizi. Mwambie Khalifa Musa aje Unguja haraka, aende Pemba akawaongoze watu katika ibada ya itikafu. Sina kiongozi kule. Kimya kimya Sheikh Haji akaenda kumwambia Khalifa Musa. Khalifa Musa alikuwa kule Arusha kuna machimbo ya Tanzanite na nini. Alikuwa kisha invest, kishatia pesa nyingi katika yale mashimo, anataraji kuvuna mwenyewe sasa Tanzanite. Analiwa habari na shekhe kwamba aondoke aje ende Pemba akaongoza itikafu. Akamwambia Sheikh Haji, katika hali hii nishapoteza milioni nyingi, mtawezaje kuondoka namna hii? Sasa tufanyeje? Wanazungumza wenyewe. Khalifa Musa yuko hai, Sheikh Haji ameshafariki. Akamwambia sasa, labda mwambie shekhe, maana shekhe anatuhimiza sana habari ya wazazi. Basi mwambie mama yangu anaumwa, anaumwa sana, atakubali tu shekhe, ataniacha, atachukua mtu mwingine. Wakakubaliana haya, wakaenda katika ofisi moja ya mwenzetu mmoja pale Arusha, wakamuomba tutumie ofisi yako katika simu, akamwambia haya, karibuni. Mwenyewe akatoka. Sheikh Haji akakaa katika kile kiti cha yule ofisa, kile kiti kinazunguka hivi, akapiga simu Zanzibar kuzungumza na shekhe. Apiga simu anazungumza na shekhe, anamwambia Khalifa Musa mwenyewe akaingia akakaa nyuma ya mlango ili asikilize, ahakikishe kama shekhe kaambiwa vile vile walipokubaliana. Anamwambia shekhe, Khalifa Musa bahati mbaya mama yake anauma sana, kwa hivyo shekhe, tunaomba mtafute mtu mwingine kumpeleka huko Pemba. Shekhe akamkatiza, wewe Haji, ngoja kwanza, nyamaza. Wewe una adabu, unazungumza na shekhe wako umekaa kwenye kiti unazunguka hivi. Wewe unafikiri mimi hapa Zanzibar na Arusha ndo sikuoni? Aniambie sasa. Anamwambia wewe unafikiri uko hapo Arusha, mimi niko Zanzibar ndo sikuoni? Mtu anakuona wewe uko Arusha, yuko Zanzibar. Sio, alikuwa hana haja hizi simu zenye picha za kuona. Mwenyezi Mungu, watu hao Mwenyezi Mungu dunia kaweka kama nani yote, alhamdulillah. Sasa watu hawa wanayofanya wanafanya kwa hakika, kwa elimu ya uhakika. Wa ile waabudu rabbaka hata yatiyaka al-yaqin, maabudu Mola wako mpaka upate yaqin. Nilimsikia shekhe siku moja asema alipokuwa yuko Zanzibar anamtafuta Mwenyezi Mungu, alikaa miaka 6 hajafunga jicho usiku hata siku moja. Miaka 6 hajafunga jicho, anafanya ibada. Na alafu siku moja nikamsikia Sheikh Abudu Maalim, walisafiri safari ya serikali. Sheikh alikuwa anafanya kazi serikalini wakati huo, yuko Wizara ya Mawasiliano Dar es Salaam. Wamesafiri kwenda Uganda. Sheikh Muhammad Nasr katangulia, Sheikh Abud Maalim kaja nyuma. Alipofika Sheikh Abud kakosa chumba. Sheikh Abud Muhammad Nasr akamwambia Sheikh Abud, njoo ukae chumbani kwangu, kitanda changu mimi sitokitumia, wewe njoo tu tutakaa pamoja. Sheikh Abud akamuitikia baba, akaingia mle ndani wakakaa pamoja. Sheikh Abud akalala, lakini kila akiamka anamuona Sheikh Abud, kila anaambia, ananieleza Sheikh Abud Maalim, huyo bwana halali usiku kucha kabisa, anafanya ibada, kitanda hajakigusa kitu kiko kama vile. Hawa watu walifanya ibada, hawajatafuta ukubwa. Mungu mwenyewe ndo aliwapa ukubwa, Mungu ndo aliwapa mbele. Hawa ndio watu tuliokuwa tunawafuata, watu wenye uhakika na kile walichokuwa wanakifanya. Siku moja alikuwa Dar es Salaam hapo, kuna mwenzetu mmoja akapata mtoto, kitoto kichanga Muhimbili. Kile kitoto kakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hajakojoa, hajapata haja ndogo. Madaktari wasema sasa itabidi kesho afanywe operation. Siku ya 4 hiyo yule mwenzetu akakimbia Mburahati kwa shekhe. Shekhe yuko Dar es Salaam, akamfuata shekhe, nimepata mtoto lakini leo ya 4 hajakojoa, hajapata haja ndogo, hali yake inaanza kuwa mbaya, anaanza kugeuka rangi. Madaktari wasema atamfanyia operation. Shekhe akamwambia njoo, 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 lete mkono. Akampa mkono, akamwambia haya sasa huu mkono nakupa mie, Ondoka hapa, nenda hospitali, hakikisha mkono huu humpe mtu yoyote mpaka ufike Muhimbili. Mpe mwanao yule mchanga, mpe mwanao, mwambie Sheikh Mohamed Nasor anakusalimia na anakwambia ukojoe. Sikiliza maneno haya. Sheikh Mohamed Nasor anakusalimia na anakwambia ukojoe. Yule kafika akamwambia mwanawe, na pale pale mtoto akakojoa, mambo yamekwisha. Anieleze ni pawa ya kiasi gani? Hivi vitu ninavyokuelezeni vote na uhakika navyo, na watu nawataja na wajua kwa uhakika, ambao unaweza aliyekuwa imani yake iko dhaifu, nitakupigia kwa simu kabisa uzungumze nao wahusika. Kama Alfa Musa yuko tulikuwa naye Dar es Salaam juzi juzi, lakini kisharudi Arusha. Kwa hivyo ndugu zanguni, haya si mambo ya mchezo, mambo ya uhakika kabisa. Tujitahidini sana. Hapa hapa kwetu Zanzibar, shamba mgeni haji katika watu wanavyuoni wa pale, karibu kila shamba Zanzibar palikuwa na mwanachuoni. Alikuwa hapo Sheikh Nasibu Abao pale. Huyu bwana alikuwa hata akitembea yeye kila saa, kila akitembea, kila hatua, Allah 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 Allah. Yani mdomo wake umekuwa kama waliokuwa wale waliorekodi waliofanya biashara siku hizi, anataja tangazo la biashara, ndio yeye ni Allah Allah, kama karekodiwa. Pana eneo pale Mgeni Haji lilikuwa linakusanya maji mengi sana. Sasa alipokuwa anakuja yeye na Allah zake, kulikuwa na wanafunzi wake, akaona shekhe yule mtume hapa pana maji, akiniona itabidi mimi nimbebe hapa nimvushe, hawezi kuvuka. Akajifisha pale nyuma ya miti ili shekhe wake asimuone. Akanyamaza kimya. Shekhe Nasibu anaendelea Allah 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 Allah. Kafika pale kwenye maji, anatembea tu huyo juu ya maji mpaka akavuka upande wa pili. Yule bwana akakaa anamtazama hivi hivi, katoa macho kama mimi. Hao ndio watu waliokuwepo katika ardhi hii ya Zanzibar. Nyie vijana wadogo mnaona kama nani sasa hivi, kama kiini macho. Huyu bwana Sheikh Nasibu Abbas siku moja walikuwa wanazika mazikoni pale pale Mgeni Haji, na watu wengine walikuwa mashahidi mpaka leo wapo hai, wapo hai mpaka hivi sasa. Unataka mashahidi wapo hai. Nazungumza, sizungumzi jambo lilokuwa sina ushahidi nalo, hapana. Kwa hiyo pale wanazika, wamesimama chini ya mgomba, akaja kunguru akakaa juu ya jani la mgomba. Ile kunguru akapiga piga kengele, alafu akaruka. Wamesimama watu watatu. Sheikh Nasibu akawaambia wale wenzake wawili, mnasikia huyu kunguru anavyotuambia? Baada ya siku tatu atakufa, ataondoka duniani. Basi tupige fatiha tuombe Mungu. Tukapiga fatiha siku ya pili, mwenzao mmoja akaondoka. Kulikuwa na watu wanasikia mpaka vinyama vinasema nini. Mambo yaliyotokea kwa mitume yanakuwa ni muujiza, yakitokea kwa mawalii yanakuwa ni karama. Hizi katika karama za mawalii. Wewe kusali kwenyewe mashaka mashaka, hiyo fardhi, na ukiambiwa baadia na kablia hamna mashaka mashaka, basi lazima uanze kuona kama kiini macho. Lakini kwa watu wa Mwenyezi Mungu, watu waliomshughulikia Mungu sawa sawa, mambo ya kawaida kabisa haya. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kwa hivyo ma kana rasuli an yatia biayatin illa biidhnillah, haya yote anayofanya watu hawezi kuyafanya ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katazama Sura Ghafir aya 78. Mwenyezi Mungu anasema narfa'u darajatin man nasha, anawapandisha vyeo anaowataka mwenyewe tu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya mengine ni wache ili tupate nafasi ya kuuliza, waje kuuliza baadaye, lakini kuna ile athari sasa. Wako hai wamefanya haya, baada ya kufa je, inakuwaje? La wa kwanza nianze mimi mwenyewe binafsi yangu. Nilipata scholarship ya kwenda kusoma Marekani, lakini nilikuwa nafanya kazi serikalini, lakini serikali haikuniombea ile nafasi ya kusoma. Nilifanya kazi kule Marekani, wakanipa ofa, hutaki kwenda kusoma? Kama nataka, wakanitengenezea. Nimekwenda kwenye itikafu, nimetoka, wakaniambia bwana, scholarship yako tayari, jiandae, baada ya wiki Jumatatu ijayo unaondoka kwenda Marekani. Du, haya sasa mimi nyumbani hawajui. Nikarudi Zanzibar, nikaja wizara, nilikuwa wizara fedha.
Kwa katibu mkuu wangu, nikaenda nikaripoti, nikamwambia bwana, nimepata nafasi ya kwenda kusoma Marekani. Akaniambia la, kwa sauti yake nene nene kidogo, hatuwezi kuruhusu bwana, kazi yako nzuri. Sema bwana, utakwendaje? Kazi yako mimi sina mtu mwingine wa kumpa. Nikasema da, nikanyamaza kimya, nikaondoka, nikaenda msikiti Gofu. Nikaenda msikiti Gofu pale pahala anaposalia Sheikh Suleiman Al-Alawi, anapokaa akafanya shughuli zake pale nyuma ya msikiti Gofu, ndani ukiingia, nikachukua udhu msikiti Gofu, nikasema maneno haya, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ukienda hija, kuna pahala kuna kitu kinaitwa makamu Ibrahim, ambapo alikanyaga Nabii Ibrahim tangu miaka na miaka hiyo, lakini athari yake ipo. Hii dini ndugu zangu, ndio ukienda hija, ukishamaliza kufanya tawafu, unatakiwa na wewe katika makamu Ibrahim ukasema maneno haya, watakhidhu min maqami Ibrahima, halafu sali rakaa mbili, halafu pale ndio umwage dua zako unazozitaka. Mimi nikasema na Ibrahim mbali, lakini naye Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi, nikaenda pale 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 msikiti Gofu kwa Sheikh Suleiman, nikapunga sala, nikasema baada ya kusema maneno haya haya, baada ya kusali rakaa mbili, kama Mwenyezi Mungu natawasali hapa hapa pahala makamu hapa mwanachuoni huyu mkubwa, Mwenyezi Mungu umetu amri tusome, nimepata nafasi ya kusoma, lakini wakubwa zangu wananizuia, basi nakuachia wewe Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Mimi nikarudi kazini. Haijafika nusu saa ikaja simu kutoka kwa waziri. Waziri alikuwa kwa Pemba wakati ule, alikuwa waziri ni Muhammad Ramia Abdiwawa, nyinyi mnamfahamu. Katibu mkuu sijamtaja kwa sababu kishakufa sasa hivi, kwa sababu yeye alikuwa kanizuia. Muhammad Ramia akapiga simu, kazungumza, akauliza dada vipi, hana cha kuripoti? Nikaulizwa, nikasema sina cha kuripoti, lakini nimepata nafasi, katibu mkuu alikuwa hajaniruhusu. Asa nirudishe kwa katibu mkuu. Simu ikapelekwa ofisini kwa katibu mkuu. Mimi nimekaa ofisini kwangu, baada kama dakika 10 na mwana sekretari wa katibu mkuu anakuja. Waziri anasema bwana uende. Nasema raka mbili zangu zile za kwa Sheikh Suleiman. Nikasema yule bwana kanizuia, alifikiri nitagombana naye. Nimwambia itakuwaje unizuie bwana? Kama hivyo mbona mimi naacha kazi ndio zangu kwenda kusoma. Ndio vijana wakafanya hivyo. Lakini mbona njia zipo? Mrudi kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini si kwa Mwenyezi Mungu tu. Unabidi ufite njia za kumwendea Mwenyezi Mungu, utawasal. Mwenyezi Mungu ametufundisha hivyo katika Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo mimi kwenda kutawasal pale, basi mambo yangu yamekuwa vizuri, hayana tatizo. Hao ni katika wale mabwana niliwataja taja, wengine sikuwataja kwa tunaweza tukawaacha, lakini nimemtaja Said Omar Abdallah. Mimi niko na Marekani, niko Marekani, nilipokuwa Maryland, Silver Spring, mji unaitwa Silver Spring. Mwezi wa Ramadhani nimefika pale, nikauliza msikiti, nikaelekezwa. Usiku wa kuamkia Ramadhani ya kwanza, meli 8.25. Kule Marekani hawatumii kilomita, wanatumia meli. Meli 8.25, nikatia gari moto, nikatazama sasa ile nini hii inanionyesha meli 8.25 mpaka nafika msikitini. Ule msikiti kumbe wa Wahindi. Kaletwa mtu kutoka Pakistani ndio imamu. Nikaenda pale nikaona mambo hayajakaa vizuri, sio sawa sawa. Kasema sasa wanaharibu dini. Nilipotoka pale mimi imenikera sana. Imenikereketa, nimerudi nyumbani kwangu, nikasema hapana, nikachukua vitabu vyangu nikaanza kujipanga ili kesho nikawakabili niwaambie kama yale wanafanya ni makosa. Usiku ule ule nikamwona Said Omar Abdallah, huyu mwenye baraka. Akaniambia hapana kwenda. Tarawih sali hapo nyumbani kwako. Umenisikia hapo? Sasa wakati huo Said Omar Abdallah kishakufa, yuko Komoro kazikwa. Nikasema bwana, uko Komoro umezikwa na niona mimi niko Marekani. Mnanifahamu Kiswahili? Sasa akaniambia hapana kwenda, sali hapo nyumbani kwako. Nikasema ala, kumbe tunatizamwa. Ndio faida ya kuwa mtoto wa watu. Ukiwa mtoto wa watu upate tabu, una wenyewe wewe. Wewe usinichezee mimi na watu na mashehe na watu wangu. Na wenyewe wananijua, wananiangalia. Nikipata kufanya jambo silo basi usiku nikilala kwanza nazuiliwa hapo kule usende. Wewe unalo hilo? Kaa Tu bid'a, kullu bid'ati dhalala, kullu dhalalatin fi nar. Utapotea, unapotea wewe kijana wewe. Tufahamiana ndugu zanguni. Kwa hivyo hao ndio mabwana walivyokuwa. Huyo vile vile ndio toa mfano mwingine wa Said Omar Abdallah. Lakini nimemtaja ndugu yangu Sheikh Ahmed Himidi, nimrudie yeye tena. Hili ndio kubwa kubwa lao alipotawasal na athari za mashekhe. Alipokuwa Zanzibar hapa, siku zile mambo yameharibika, ndio pale tumesema watu wanaondoka. Hata nikaulizwa swali hapa jana, nikasema niliakhirisha ya ile ndoto. Katika watu sasa mambo yanaharibika, watu wanaondoka, na yeye akaondoka, akaacha kazi, akaenda zake Dar es Salaam, anatafuta kazi kimataifa. Sasa akasema, akanihadisia, tuko Maka, anaambia nikaandika barua Riyadh kuomba kazi ya mkemia wa hospitali kubwa ya Riyadh, Saudi Arabia. Akaletwa barua aende kwenye interview. Ananiambia akaenda interview iko Alhamis, yeye akafika Riyadh Saudi Arabia siku ya Jumatatu. Akaenda katika ile hospitali, akaambiwa ile idara yake, akaelekezwa, akaenda, akapewa makabrasha yote yanayohusu na interview. Akauliza nafasi ziko ngapi zinatakiwa, akaambiwa inatakiwa mtu mmoja. Na interview tuko watu wangapi? Akaambiwa mko 15. Akasema da, wenzangu kina nani? Akaambiwa angalia notice board hapo nje utaona orodha ya wenzako. Anaambia akaenda nje, akaangalia notice board, profesa fulani, dokta fulani, yule wa Indonesia, yule wa Korea, yule wa London, yule. Akasema da, kwa orodha hii mie hii kazi sipati. Mimi Zanzibar, natoka Zanzibar, experience yenyewe ya Zanzibar, hawa huko nchi kubwa kubwa za kidunia, nitaipataje nafasi? Ananiambia akaondoka, akapanda ndege, akasema sasa nitatumia athari za mashekhe. Akapanda ndege akaenda Komoro. Ndege ile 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 anaondoka katika ile ile ndege anafika Komoro, ile ile ndege ikiondoka baada ya nusu dakika 45 au dakika 50 ikiondoka, ataondoka na ndege ile ile. Alipofika pale airport akaambia immigration, naomba samahani, passport yangu kaeni nao, nakuja sasa hivi, narudi, napanda ndege hii. Pigeni muhuri kabisa, wakuingia na wakutoka. Wakamruhusu aingie atoke. Akatoka akachukua taxi mpaka nyumbani kwa Habibi Omar bin Ahmad bin Sumeti. Samahani, mwenyewe hajaniruhusu nitoe hizi kisa, lakini ndo tunasomeshana. Akaenda nyumbani. Nyumbani anajulikana kwa sababu alipokuwa hapa na Habibi na Ahmed Himidi alikuwa akiwapenda mashekhe na kwenda kuhudhuria. Kwa hivyo akafika pale na suti yake. Haya Ahmed, vipi? Naomba viatu wal Habibi. Akamwambia viatu wal Habibi va nini? Ah, havitoki hapa. Watu wake wa nyumbani wanamwambia havitoki. Akasema ah, sivichukui. Mimi naomba mara moja tu hapa hapa tu. Hivyo wakatizamana, wakamwambia kijana, nenda kampe viatu. Akavua, wakati anaomba hapo, anavua mabuti yake, anavua soksi. Akaletewa viatu wala Habibi, akavivaa pale pale, akazunguka zunguka pale kidogo, halafu akavivua, akavaa soksi zake, akavaa buti yake, akarudi airport, akapanda ndege, akarudi Riyadh. Mnifahamu hapo? Akapanda ndege akarudi Riyadh. Siku ile Alhamisi tayari wale watu 15 wa interview wote, wazungu, Indonesia, Mkorea, mnani, wako pale wanangoja interview. Sasa nengo inagonga, akatoka mzungu ndani, akawatizama, akasema wewe ingia. Akaona yeye anaambiwa yeye ndio aingie awe wa mwanzo kufanywa interview. Alipoingia pale akakaa juu ya meza pale kubwa, huku wako wale ile panel ya interview, wale watu wengine wakuuliza maswali, maofisa. Yule kumbe aliotoka akasema yeye aingie ndio mwenyekiti wao. Akakaa hapa, yeye kakaa upande wa pili kule. Akawaambia wale wenzake, jamani, wambeni habari hao jamaa watu wengine, kama interview imekwisha tunamchukua huyu kijana basi. Nimeamua mie. Akaamua yeye kama yeye mwenyekiti. Hii ndio dini ya Kiislamu. Hii ndio nguvu ya Uislamu. Hii ndio nguvu ya Uislamu, lakini kwenye wenye kuamini. Wenye kuamini na kujua njia za kupita, lakini sio wale wapinzani wa dini. Katika utakuwa mtu ovyo tu. Kwa hivyo nadhani Ili nitakitaka kidogo mpate athari angalau za wanavyoni waliokuwepo hapa. Wengine mtu akita siku nyingine, lakini kwa ufupi tumeambiwa kama watu ndio Mwenyezi Mungu, dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye, na sisi tumeambiwa fabihudahu muqtadi, tufuate uongofu wao. Mimi nadhani haya mengine niasitisha kidogo, ila labda kuna moja nilizungumze, niangalie saa ili mpate. Nadhani time ya maswali imefika. Nimeambiwa ikifika 11:15 na ndio hii hapa. Kulikuwa na aya zangu hapa zingine dalili, lakini nitaacha ili kutoa nafasi. Nilikusudia mwenyewe inshallah kama leo siku ya tatu hii mada hii iwe tuimalize, tutakiasi tutapojaliwa kufika. Hatujamaliza kwa siku sawa sawa. Sasa kuja kuna dalili za Kiqur'ani nyingine, hizo siku nyingine tukajaliwa inshallah, ila Mwenyezi Mungu akitujalia, wiki ijayo Jumatatu tutaanza mada nyingine inshallah ambayo ina umuhimu sana katika Uislamu. Kwa hivyo nitoe nafasi kama kuna bwana alikuwa jana alikuwa na swali tulimchelewesha, basi tuanze wewe bwana tafadhali. Lakini kwanza kuna swali lile tulikuwa tumeulizwa ile swali, na hili swali nitalijibu kwa vielelezo. Sasa Alhabibi akasema la, hilo hatuwezi, kama nitakuwa hivyo mimi hukumu ya Qur'ani haiwezi tena kufanywa ya pili pahala pengine. Mimi naacha kazi, ukadhi mkuu itakuwa basi. Nafikiri nimefahamika. Na wakati ule yuko Mngereza, sasa hivi hamna Mngereza, serikali ni sisi wenyewe. Na labda nitoe hapa hapa maombi kwa Mheshimiwa Rais, nadhani Mwenyezi Mungu aipe serikali ujasiri, hichi kifungu hichi wakiondoshe, kwa sababu nadhani kipo bado, wakiondoshe. Moja katika maharibiko hichi kifungu, huwezi hukumu imetolewa ya Qur'ani ukasema uruhusu mtu mwingine hukumu ya baraza la wawakilishi au ya bunge ije juu yake, haiwezi kuwa. Kwa hivyo mtu madhali Muislamu umeshtaki na umeitia saini hukumu ya Kiislamu iwe basi, hukumu ya Qur'ani ikitoka iwe hiyo ndio ya mwisho, isiende zaidi. Kwa hivyo tuombe serikali yetu ili jambo liondoshwe na Mwenyezi Mungu atuone tumerudia kwake kwenye kitabu chake cha Mwenyezi cha Qur'ani, na kuchukua hukumu kwake, na hilo litukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika kuna jambo baya zaidi Mngereza alifanya kabla hili, sijalitaja jana. Kabla ya hapo Mngereza alipoleta hivi vyama vingi, hivi vyama vingi vimekuja kutugonganisha vichwa. Hivi vyama vingi vimekuja kutugonganisha vichwa. Ili Mngereza alikuwa na sera yake, divide and rule, wagawe watawale, na huu ndio mwanzo wa kutufarakanisha. Kwa hivyo la mwanzo lilikuwa hilo, la pili ndio kubadilishwa sheria 1960 na 65. Halafu sasa baada ya hapo tena yakaja mwingine. Awamu ya kwanza ya serikali yetu tukaletewa jambo jingine, tukaletewa hutuba za Ijumaa za Kiswahili. Serikali ikaamua ikatoa amri hutuba zifanywe kwa Kiswahili kwa sababu watu hawafahamu. Lakini kabla ya hapo hutuba Ijumaa misikiti yote Unguja na Pemba na Afrika Mashariki nzima, hutuba zilikuwa za Kiarabu, na wazee wetu wote walikuwa wa Afrika na Wazanzibari, wengi hawajui Kiarabu, lakini hutuba zilikuwa za Kiarabu. Ndio dini ile. Hutuba pale ile ni ibada, kama alivyosema Said Muhammad al-Bedhi, huwezi kubadilisha lugha kama sala. Leo mtu akitaka kuja kutoa shahada, unaweza ukamfasiria shahada, lakini utamsemesha neno moja moja, ashhadu ashhadu alla alla ilaha illa, lakini aseme shahada ili thibiti kwa Kiarabu. Na hutuba ya Ijumaa hakuna hutuba ya Kiswahili, lakini amri ya serikali basi kabili mashekhe wasalimu amri, wakakubaliana basi tufanye basi angalau iwe yale mambo ya lazima ya fardhi ya nguzo ya hutuba tufanye kwa Kiarabu, mengine tupate salama ya serikali. Ila hilo halikuwa sawa sawa. Huo ni uharibifu wa dini.
Na Mwenyezi Mungu atujalie serikali ilirudi hilo tatizo na irudishe hotuba zote za Kiarabu kama misikiti mingi inafanya. Kama ukienda Muhimbili kwa mfano, wanasoma sala hutuba, halafu wanaifasiri kwa Kiswahili, halafu tena ndo wanasala lakini wanasali. Misikiti mingine baada ya sala ndo inatafsiriwa. Misikiti mingine wanazungumza hutuba itasema kadha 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 kadha, kama Kiblateni kwa mfano na Salama, halafu ndo inaendelea hutuba, lakini hutuba inasomwa ya Kiarabu. Bahati mbaya Zanzibar ndio imekuwa inatawala Uislamu Afrika Mashariki, wengine wote wanatufuata sisi. Ilipokuja hutuba ya Kiswahili hapa na wengine wamefuata. Kwa hivyo naomba kwa haya maneno yatakayowafika, kama wamefuata haya wakifikiri ni sawa sawa, la, ili haikuwa fatwa ya mashekhe. Hutuba kubadilisha kwenda kwa Kiswahili haikuwa fatwa ya mashekhe. Yalikuwa kiongozi wetu wa kwanza, tumuombee dua Mwenyezi Mungu amsamehe, kwa sababu pengine kafanya kwa hajui hana elimu ya dini, lakini mwenyewe kafanya kwa nia nzuri, ila halikuwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu amsamehe, itikeni amin. Kwa hivyo hili lilikuwa ni kosa, si kosa dogo katika Uislamu. Hizi hutuba sasa hivi vijana wanaona raha kupiga Kiswahili kidogo na nini, la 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 la. Pale tumo ndani ya ibada, hutuba iwe ya Kiarabu. Awamu ya pili likaja jingine, hapo hapo awamu ya kwanza tukachanganywa mashule. Ikawa sasa tulikuwa tukisoma wanawake skuli zao, wanaume skuli zao. Sasa ikawa tena mix. Leo sasa hivi unasikia haya mambo ya LGBT duniani unaambiwa tena wanaume kwa wanaume waoane na nini. Haya yanafika mbali, lakini pale ndipo yalipoanza. Ukitaka kuzuia zinaa na uchafu katika maskuli, tenganisha watoto wa kike wawe mbali na wanaume wakiwa mbali. Na skuli zote Zanzibar zilikuwa wanawake wanasoma mbali na wanaume wanasoma mbali. Kina Habib Ahmad bin Sumait hawajakubali hilo, na Mwingereza alisalimu amri akafuata hivyo. Lakini sisi
Zenj TV, tujivunie nyumbani.